الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqad kana fi qasasihim 'ibra ma kana hadithan yuftara ila akhir al-aya. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa neema yake, ametukutanisha katika moja ya nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu miongoni mwa ibada za Uislamu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kabla ya kuzungumza lolote, wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, awatilie nuru makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kuyalipa madeni yao, na kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe kulingana na moyo wake namna anavyotaka. Na ikifika siku yetu ya mwisho, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu nyumbani kwake kuna msahafu. Sidhani kama kuna nyumba ya Muislamu ndani hakuna msahafu. Kila Muislamu ghaliban, mara nyingi nyumbani kwake kuna mashafu, na wengi, siwezi kusema ni wote, lakini wingi katika sisi, katika simu zetu hizi za Android, kila mmoja anao msahafu ndani ya simu yake, na ambao hawana ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amerahisisha leo, si lazima utembee na msahafu umeushika mfukoni, bali kwenye simu yako waweza ukatembea na msahafu wote, sura yoyote. Bali ndugu zangu watukufu, kuna app nyingine za simu za kuhusu mashaf ambayo lao utakuwa nayo, wacha kwamba utasoma wewe, waweza ukakliki na kuna mtu yuwasoma, wewe ukawa wamsikiliza ule mtu anavyosoma. Bali kubwa zaidi ambalo kwamba limefika ndugu zangu ni kwamba una uwezo katika ile application yako ya mashaf, waweza ukachagua msomaji umtakaye. Kuna wasomaji wengi pale wamewekwa, utaambiwa huyu ni fulani, huyu ni fulani. Wale katika wasomaji 15 au masomaji 20 walioko, una uwezo wewe ile sura unayoitaka ukikliki yule msomaji unayemtaka wewe, ukaisikia Qur'ani yasomwa kulingamana na yule msomaji unayemtaka wewe. Alhamdulillah, hii ni neema Mwenyezi Mungu ameileta. Wazee wetu zamani hawakuwa nayo. Zamani wazee wetu walikuwa lazima wazunguke na misahafu. Mtu lazima akitaka kusoma msahafu safarini, akipaki nguo zake ahakikishe na pia ameweka na msahafu. Na misahafu zamani ilikuwa ni mikubwa. Leo alhamdulillah ulimwengu nkuja ukafanya mpaka misahafu ilikuwa ni midogo. Waweza ukatembea na msahafu mdogo maadamu macho yako yaona msahafu ni mdogo. Mpaka leo ulimwengu umefika mahali kama wasafiri, si lazima tena uwe na ubebe msahafu. Ile ile simu yako ulionayo utakwenda popote, utasoma Qur'ani popote. Hapo hapo ni simu wazungumza na watu, na hapo hapo ukiingia kwenye Qur'ani wasoma Qur'ani, na hapo hapo ukiingia kwenye kusikiliza Qur'ani pia waweza ukasikiliza Qur'ani. Hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupa sisi, hakuwapa wazee wetu. Pamoja na kwamba sisi twaona leo ulimwengu umeendelea umefika hapa, lakini tuna hakika bado watu waendelea kuvumbua. Sisi tutakuja kuondoka duniani, watakaokuja baada yetu watavumbuliwa mambo kwa urahisi zaidi kuliko hivi ambavyo sisi leo twasema kwamba tuko nao. Katika hii misahafu iliyoko majumbani na katika hizi simu zetu ambazo twatembea nazo, tumedownload misahafu, miongoni mwa sura zilizoko ndani ni Suratu Yusuf. Imma twaisoma au twaisikia ikisomwa, lakini wengi wetu katika kuisoma na katika kuisikia huenda hatuijui tafsiri. Tumesikia kwa watu wakisema ule amesema, ule amesema, kwa sababu ya yale yanayozungumzwa. Kwa kuwa hatuijui tafsiri sura hii, hatujaweza kupata nafasi ya kuangalia matatizo ya familia, matatizo ya ndugu kama yalivyoelezwa katika Suratu Yusuf. Suratu Yusuf ni sura ambayo lau utaisoma kwa makini utaona matatizo ya ndugu. Sikwambii ndugu wa mtoto wa shangazi na mjomba, wala siseme matatizo ya ndugu labda ya watu kando, matatizo ya watu waliozaliwa baba mmoja mama tofauti. Utaiona Suratu Yusuf ya kuwekea wazi masala haya, kiasi cha kwamba ukiisoma kwa makini utakwenda kuona jamii yetu baadhi ya vita vinavyoendelea vya ndugu baba mmoja mama mbalimbali, utaona ni sehemu katika yale tuliyoyasoma katika Suratu Yusuf. Bali kikubwa zaidi kitakachokushangaza wewe, utakwenda kuona ya kwamba hawa watoto wa Nabii Yaqub, baba yao mzazi ni mtumi Nabii Yaqub, babu yao mzaa baba yao ni mtumi Nabii Ishaq, babu yao mzaa babu yao ni mtumi Nabii Ibrahim. Kwa hivyo wao ni kizazi cha tatu au ni kizazi cha nne. Nabii Ibrahim amemzaa Nabii Ishaq, Nabii Ishaqa amemzaa Nabii Yaqubu, na wote hao watatu ni mitumi. Nabii Yaqubu amezaa watoto takriban 12, lakini angalia namna ile sira'ul usra, Ule mvutano wa kifamilia ulivyoingia kati ya watu ambao wote wakitaja nasaba yao wajipeleka kwa nani? Wajipeleka kwa baba mmoja ambaye ni Nabii Yaqub. Kwa dakika hizi ndugu zangu watukufu Waislamu, tunataka tuangalie mashakilul ikhwa, matatizo ya ndugu, matatizo ya ndugu waliozaliwa na mama tofauti tofauti. Nini ambacho huchangia? Lakini na mbali ambacho huchangia, tuangalie matatizo kama haya yasuluhishika namna gani? Ndugu zangu watukufu wa Islam, miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi Waislamu ni kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii ni neema, alhamdulillah. Wenzetu wa Kristo neema hii wamejifungia, na ndio maana hawamalizi kuzini. Ndugu zetu wa Kristo wao, ukisha kwenda kanisani, ukishakuvishana pete, mkishakutiana masaini kwamba mumeoana kwa kule kanisani, kwa wao mlango umefungwa, kuachana hakuna, kuongeza mke hakuna. Uislamu wetu sisi, Mwenyezi Mungu ametuambia una uwezo wa kuoa, tena hakuanza na mmoja, ameanza na wawili. Una uwezo ile siku ya kuoa, anza na wawili. Kama una uwezo wa tatu, kama una uwezo wa nne, kama huwezi wa nne, rudi nyuma, fawahida, ni mmoja tu. Ikiwa wanne huwawezi kuwaangalia chakula, huwawezi kuwatosheleza kijinsia, huwezi uadilifu kati yao, rudi nyuma, ishi na huyo huyo mmoja tu. Lakini ukijikuta waweza, oa zaidi ya mmoja. Hii ni neema, alhamdulillah. Na neema hii ndugu zangu, sizungumzii kuhusu kule kuoa tu, ati kwamba labda utastarehe huku, labda ukienda huku starehe ni tofauti. Mimi sizungumzii hayo. Hayo ni mambo ya kibinadamu, hata kuku na mbuzi wayafanya. Lakini kuna ile faida ya kuchanganya kizazi. Mtu mmoja akijiangalia, akija Bamburi ana familia kwa sababu alioa. Akitoka hapa akienda Magongo ana familia kwa sababu alioa. Akitoka hapa akiingia Likoni ana familia kwa sababu ameoa. Akitoka hapa amekwenda kwengine ameoa, ana familia. Na kila familia ina tabia zake, na watoto wanaozaliwa ghaliban tabia ima huenda kwa upande wa baba au huenda kwa upande wa mama. Kwa hivyo watoto wako kuchanganya na tabia yako wewe, wamechanganya tabia za mama zao kule walikotoka. Kwa hakika ndugu zangu, ukizingatia kuna neema fulani Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini ndugu zangu, neema hii wakati mwingine humfikisha baba akafika mahali akatamani asingelioa. Wacha kwamba asingelioa zaidi ya mke mmoja, humfikisha mahali akatamani afadhali asingelioa kabisa. Lakini kwa nini iwe hivyo? Twende kwa Nabii Yaqub. Nabii Yaqub Mwenyezi Mungu alimpa uwezo akaoa wake wanne. Alimuoa Rahil binti Laban, akazaa naye watoto wawili ambaye ni Nabii Yusuf na Binyamin. Akamwoa mke mwingine Laya binti Laban, ambaye Laya binti Laban na Rahil binti Laban wana ujomba, ni ndugu kwa ujomba, na yeye akazaa naye watoto kadhaa. Huyu ndiye ambaye amezaa naye watoto wengi. Amemzaa Rubin, amemzaa Shamun, amemzaa Yahudha, amezaa, na katika wao amemzaa binti mmoja ambaye ni Dina, amemzaa Lawi. Takriban watoto kadhaa amezaa naye. Ana mke mwingine alioa akazaa naye pia watoto wawili, Zablon na Naftali. Na kuna takriban wake wanne. Jumla ya watoto aliozaa nao amezaa watoto 12 Nabii Yaqub, watoto 12 kwa wake wanne. Kama tulivyotangulia kusema ndugu zangu, wote hawa ni watoto, baba yao ni mmoja na baba yao ni mtumi. Lakini ile chuki iliyoingia kati ya ndugu, yale mambo yaliyopitika kati ya hawa ndugu, yatufunza sisi Tunapoisoma Suratu Yusuf kwamba kadri ndugu watakavyopendana, kadri ndugu watakavyotukuzana, lakini wasipojikontroli, wasipoweka mbali kuwasikiliza mamama zao, ikiwa akili zao zitakwenda kwa mama zao, hazitokwenda kwa baba yao, watoto wale watachukiana wao kwa wao. Na hii ndiyo afa kubwa, afa ya watoto waliozaliwa na mama mbalimbali, baba mmoja. Matatizo yao hutokea kwa kuwasikiliza mama zao, mara nyingi hayatokei kwa kumsikiliza baba yao. Na ndio maana wale wazee wenye hikma ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya kuoa mke zaidi ya mmoja, kila akiketi na watoto wake huambia, niangalieni mimi kwamba ni baba yenu, msiangalie munzaliwa na mama tofauti. Kwa sababu watoto waliozaliwa na mama tofauti wakianza kuangalia mamani tayari vita vitaingia, lakini wakianza kuangalia babani, aghlabia watoto wale huwa kitu kimoja. Ni kipi ndugu zangu kilichopelekea mpaka watoto wa Nabii Yaqubu wameketi mitingi washauriana? Mmoja waambia wenzake, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Yusuf na ndugu yake Binyamin, baba yuwapenda zaidi hawa kuliko sisi wengine. Wa nahnu usba, sisi ni jamaa. Inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu amepotea tena upotevu wa wazi, tufanye nini? Mmoja akawaambia wenzake, uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardhan, au tumchukue twende mbali tukamtupe. Tukimuua baba itakuwa hamuoni tena, tukienda naye mbali tukimtupa baba itakuwa hamuoni tena, baba atabakia, lazima tuangalie sisi. Yakhlu lakum wajhu abikum, baba yenu kwa kuwa hana mtu mwingine atakuwa yuwaangalia nyinyi. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya hapo mtatubia, mtakuwa watu wema. Hii ndiyo falsafa yao ilipowapelekea. Falsafa yao imewapelekea kwamba Nabii Yusuf ima wamuue au wamtie au wakamtupe kwenye ardhi ya mbali. Wamzungumza nani? Wamzungumza mtu ambaye wao na yeye baba mmoja, si kwamba ni watu mbalimbali. Wamzungumza mtu ambaye waketi na yeye wakila chakula pamoja. Wamzungumzia mdogo wao, wakubwa wapanga wamuue mdogo kwa sababu tu ya ile hasad na chuki iliyoingia kati yao. Swali letu ndugu zangu, ni lipi liliwafanya hawa wakubwa wakafikia daraja ya kufanya mitingi hii? Jambo la kwanza ambalo ulamai walizungumza na limezungumzwa na Qur'an, jambo la kwanza ni Nabii Yaqub alayhi salam alifikia mahali akashindwa kuyakontroli mapenzi yake kwa Nabii Yusuf. Taban, kila mzazi wajua kwamba watoto unaowazaa hutokea kuna mmoja ukampenda kuliko wengine. Hili ni jambo lajulikana. Na watoto ambao mama zao ni mbalimbali, hutokea mmoja akapata bahati kwenye moyo wa babake akawa ndiyo kipenzi cha baba. Na wacha watoto hata wake unaowaoa, kwa yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja, huja ikatokea katika wake zako ikawa kuna mmoja ambaye ukiketi naye mazungumzo yake ya kupumbaza zaidi, akitembea ukimwangalia waona raha zaidi, akikupikia chakula waona raha zaidi. Manake Mwenyezi Mungu ankutia mapenzi na yeye. Hili ni jambo hutokea, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akigawanya, Mtume akigawanya mathalan, amepeleka matumizi kwa wake zake wote, kama ni nguo ampeleka kwa wake zake wote, kama ni hicha ampeleka kwa wake zake wote. Kisha Mtume alayhi salamu alikuwa aketi akisema, Allahumma hadha qasmi fima amlik fala talumni fima tamlik wala amlik, ya Rabbi, nimegawanya kile ninachoweza kugawanya, nimegawanya kiuadilifu, usinilaumu katika kile ambacho wewe ndiye unaigawanya, mimi siwezi, similiki. Yani amwambia Mwenyezi Mungu, usinilaumu katika kumpenda Aisha zaidi, Kwa sababu yajulikana Mtume wake akimpenda Aisha zaidi. Lakini mapenzi ya Mtume kwa mama Aisha hata siku moja, hakuna siku imefikia daraja mpaka wakeze Mtume wengine wakaona Mtume yatudhulumu kwa sababu ya kumpenda nani? Mama Aisha. Haikutokea, kwa sababu moyo, pamoja na kwamba hawa wote ni wake zako, lakini moyo huja wakati mwingine ukalemea kwa mmoja kuliko wengine. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipougua maradhi yake ya kufa, yale maradhi aliyomuondoa Mtume duniani, takriban wiki moja Mtume ana homa na kichwa cha muuma. Na sheria, mtu akiugua na ana mke zaidi ya mmoja ni lazima awe yuaguragura kulala. Leo akilala hapa, hata kama ni kubebwa katika machela kitanda abebwe, lakini leo alale huku akilale huku mpaka aondoke duniani. Kama halitaki hilo na kama yuwaona uzito, ni awaombe ruhusa wakeze wale wengine kuwa mimi nataka niuguzwe nyumba fulani. Ile nyumba atakao kuamua kuuguzwa, wale wengine wapewe nafasi waje wakae hapo hapo kumuuguza mume wao. Mtume wakati wapelekwa huku na huku, ni kama alihisi dharubu. Ikawa Mtume ikifika usiku, ikifika asubuhi, alikuwa akimuuliza yule mke ambaye analala kwake, alikuwa akimwambia aina ana alyoma, leo mimi napelekwa wapi leo? Leo napelekwa wapi? Leo napelekwa wapi? Wakeze wakaelewa kwamba Mtume ni kama yuona dharubu hii kugurishwa gurishwa. Wakeze wakamwambia Mtume, chagua wewe mwenyewe wataka tukuuguze nyumba ya nani? Mtume akamwambia niuguzeni katika nyumba ya mama Aisha, kwa sababu Mtume alayhi salam moyo wake zaidi amempenda mama Aisha. Lakini angalia alivyokichunga uadilifu. Mtume achunga uadilifu mpaka kulala hapa hapa hapa, na ndio Mtume akapelekwa nyumbani kwa mama Aisha akauguzwa, na mpaka Mtume roho ikamtoka akiwa nyumbani kwa mama Aisha. Jambo la kwanza ndugu zangu, uadilifu kati ya watoto ndio ambao kwamba huzuia kutia chuki kati ya watoto. Ubaguzi wa wazi kati ya watoto ndio unaoleta vita kati ya watoto, mpaka watoto wakashikiana mapanga, mpaka watoto wakapigana. Ni kwa sababu ya ule ubaguzi ambao baba wakati mwingine hudhihirisha kwa watoto wake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na hili ndilo ambalo limetokea kwa Nabii Yaqub. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alipoketi na mtoto wake Nabii Yusuf siku moja wazungumza, Nabii Yusuf akamwambia babake, nimelala jana usiku nikaota. Umeota nini? Amwambia, nimeota, nimeona nyota 11 na nimeona jua na mwezi, zote zanisujudia mimi. Nabii Yaqub ni mtumi, yuwajua kufasiri ndoto. Aliposikia ndoto ya mtoto wake, na yuwajua katika watoto wake aliyewazaa yuko mmoja atakuwa ni mtumi. Alipoisikia ndoto ya mtoto wake akajua huyu atakuwa ndiye mtumi katika watoto wangu. Mapenzi ya baba yakamiminika kwa huyu mtoto. Nabii Yakubu akamfasiria mtoto ndoto, akamwambia kwanza, akamwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatik, mwanangu, hii ndoto ulioiota usiwaeleze ndugu zako, kwa sababu ukiwaeleza fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Wale wakubwa hawataona raha wakijua kwamba utumi wenda kwa mdogo wao. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani ni adui mkubwa wa mwanadamu. Kisha akamfasiria akamwambia, wakadhalika yajtabika rabbuka, namna hii hii Mwenyezi Mungu atakuchagua. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, Mwenyezi Mungu atakufundisha namna ya kufasiri ndoto. Kwa ufupi, baba akamueleza mtoto wake ya kwamba mwanangu, wewe ndiye mtumi ujae baada yangu. Ni sawa Nabii Yakubu kumfasiria mtoto wake ndoto ni sawa, kumwambia kwamba wewe utakuwa mtumi ni sawa, kumtahadharisha kwamba hii ndoto yako usiwaeleze ndugu zako ni sawa. Si kila kitu huzungumzwa hata kama ni mbele ya ndugu. Lakini wapi pametokea matatizo? Pametokea matatizo kwamba Nabii Yakubu aliyatokuwa mapenzi yake, alishindwa kule kuyaficha mapenzi kwa Nabii Yusuf, Akayadhihirisha, akayadhihirisha mpaka wale watoto wengine wa matumbo mengine wakajihisi kuwa baba yetu ametubagua. Walipolihisi la kuwa baba ametubagua, wakaketi mitingi. Sasa wafikiria tufanyeje na sisi tupendwe na baba yetu. Njia ya kupendwa ni moja kati ya mbili, ima tumuue Nabii Yusuf au tumchukue tukamtupe. Tukimtupa tukimuua, baba hatomuona. Kama baba hakumuona, mapenzi ya baba yataelekea kwetu. Na hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, mwanadamu aweza akakuchukia si kwa sababu umemkosea, ni kwa sababu kuweko kwake kwa mzuilia yeye kuonekana. Nitairejelea tena hii kaida. Hii kaida ni ya Kiarabu, mimi nazungumza Kiswahili. Mwanadamu aweza akakuchukia si kwa sababu umemkosea, lakini ni kwa sababu kuweko kwako yeye kwa mfanya asionekane. Nitapigia mfano na sisi walimu. Leo mwalimu, ustadhi, shekhe aweza akamchukia mwenzake, shekhe mwenzake, aweza akamzungumza vibaya shekhe mwenzake, aweza akamhusudu shekhe mwenzake. Si kwamba yule shekhe amemkosea, ni kwa sababu akienda mahali watu wamekusanyika, yeye haonekani. Ikiwa kuna mambo mazuri mazuri ataitwa huyu kwanza. Kama ni kupewa nafasi ya kuzungumza ataambiwa huyu kwanza. Kama ni kuwekwa nafasi za mbele mbele, sasa humfanya yule bwana ambaye haonekani akaingiwa na dhiki, na huyu anayeonekana akatamani aondoke, kwa sababu akiondoka ataonekana yeye. Hii ndiyo hali ya binadamu. Na ndugu zake Nabii Yusuf, na wao fikra zao zilikuwa hapa hapa, zilikuwa ni kwamba baba yetu hatupendi kwa sababu Yusuf yuko hai. Yusuf akifa au Yusuf tukimtupa, baba yetu mapenzi yake yataelekea kwetu. Yakhlu lakum wajhu abikum, baba yenu atawapenda nyinyi zaidi kuliko yule ambaye ameondoka. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu aliye na watoto wa mama mbalimbali, kadiri atakavyolipenda tumbo, kadiri atakavyowapenda watoto, lakini kusoma katika kisa cha Nabii Yusuf ahakikishe hadhihirishi mapenzi kwa mtoto mmoja mpaka wengine wakajihisi kuwa wao wamebaguliwa na baba yao. Na ndiyo hata wale watoto baada ya kupanga mitingi ya kumdhuru ndugu yao, walipokwenda kwa baba yao wakamwambia baba, arsilhu maana ghadan yartaa wa yalab, baba twaomba huyu Yusuf tuachie kesho twende naye kule malishoni, atacheza, atakula, atachunga mbuzi naye kama tunavyochunga sisi. Baba alitamkwa maneno ya kutomiliki yale mahaba yake. Aliwaambia watoto wake, inni akhafu an tadhhabu bihi wa akhafu an yaakulahu dhibu, mimi naogopa msije mkaenda nyinyi wakati mwacheza, alafu mbwa mwitu akaja akamla Nabii Yusuf. Wale wengine watakuwa na fikra, kwa nini baba ana hofu na huyu mmoja asiliwe na mbwa mwitu, hana hofu na sisi wengine? Kwa ufupi ndugu zangu, ukisoma Suratu Yusuf, ukisoma kile kisa, utaona mapenzi ya Nabii Yakubu kwa Nabii Yusuf yalikuwa yamemtawala kiasi cha kwamba mpaka akizungumza yuwadhihirisha watoto wengine kwamba huyu ndiye kipenzi changu tofauti na nyinyi wengine. Na hili ndugu zangu ndilo ambalo kwamba limechangia kuleta hasadi kati ya ndugu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ameketi yuwazungumza na masahaba, ghafla amekuja bwana mmoja aitwa Bashir, amemshika mkono wake, amemshika mkono mtoto wake aitwa Nu'man, na kando amemshika mtumwa. Akaja mbele ya Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja na kushuhudisha ya kwamba huyu Bashir, huyu Nu'mani mtoto wangu Nampa zawadi ya mtumwa, ni zawadi yake hii. Mtume akamuuliza huyu Nu'man, akamuuliza Bashir, akamuuliza baba, akamwambia mbali na huyu mtoto Nu'man, una watoto wengine mbali na huyu? Akamwambia naam, ninao wengine. Mtume akamuuliza baba, na hao wengine umewapa zawadi ya mtumwa kila mmoja kama unavyompa huyu? Akamwambia la, sijawapa. Mtume akamwambia basi hii zawadi rudi nayo, sitaki kushuhudia dhulma. Kisha Mtume akamwambia ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe waadilifu kati ya watoto wenu. Sasa ndugu zangu, leo kuna nyumba ambazo watu wamekatana, kuna nyumba ambazo watu hawazungumzi, kuna nyumba ambazo watu leo hawasemi. Chanzo cha haya mambo ni baba ndiye amechangia. Baba ameona yuwadhihirisha mapenzi, kumbe katika kudhihirisha mapenzi yuwajenga vita. Ndugu zangu, haiwezekani watoto wamekuona wewe baba umelifadhilisha zaidi tumbo fulani, kisha wale ambao hawakufadhilishwa unaambia kuwa watakupenda. La, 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 haiwezekani. Haiwezekani watoto wa kuona wewe kuna mtoto wamfanyia mambo zaidi kuliko wao, kisha useme hawa watoto wote watanipenda. Katu, hakuna mantiki hii. Au kama wanavyofanya watu wengine. Ndugu zangu, mtu kwa wakati wa leo, mtu yuenda kotini, yuenda kuandika kabisa, au kama ni kwa wakili, enda kuandika kwamba zile nyumba zangu 20 ambazo ninazo, nyumba 5 za hawa, nyumba 5 za hawa, nyumba 5 za hawa, hichi kijumba kimoja hichi, au kama ni gorofa hii flati moja hii, wapewe tumbo fulani. Wataka kunambia hili tumbo moja ambalo limpewa flati moja, au hili tumbo moja ambalo limpewa kijumba kimoja cha udongo ambacho chataka marekebisho, wakati wenzao wampewa majumba ya bloki, wakati wenzao wampewa majumba ya mazuri, wakati wenzao wamepewa, wataka kunambia hili tumbo litawapenda wale wengine? Wewe umeondoka duniani, umeacha vita huku au umeacha amani? Watarajia vipi watoto wako wapendane wakati wewe mwenyewe kama mzazi tayari uliwabagua watoto wako? Haya ndugu zangu, ndio ambayo tukiyasoma katika kisa cha Nabii Yusuf kwenye Qur'ani, lazima tuondoke nayo, tuangalie malezi ya watoto ndani ya majumba, kwamba watoto wetu katika majumba, ikiwa hatukuwalea na uadilifu, itakuwa twaweka mbegu ya vita kiasi cha kwamba wewe baba ukiondoka, watoto umewazaa wewe, lakini hawamalizi kutoka makotini, na kila tumbo la wafanyia uadui wengine, kwa sababu wewe ndiye uliyepanda ile mbegu. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, tumalize mazungumzo katika mambo ambayo twayasoma katika Suratu Yusuf. Wakati mwingine yule ambaye ana mawazo ya kukumalizia jina lako aweza kuwa si mtu wa kando, yule yule ndugu yako ambaye mumezaliwa mwala na yeye pamoja, huyo huyo ndio huenda ikawa yuenda mbio kulimaliza jina lako kwa sura ya kwamba yuwakupenda na ilhali hakupendi. Na hapo utaona kwamba ndugu zake Nabii Yusuf wao ndio waliokwenda mbio kulimaliza jina la ndugu yao, lakini Mwenyezi Mungu jina la Nabii Yusuf akalipandisha. Mke wa yule mfalme kule Misri ambaye alimtaka Nabii Yusuf afanye na yeye mambo machafu, pamoja na kujua kwamba amefanya makosa, lakini hakumtakia Nabii Yusuf mabaya katu. Alimwambia mumewe tu, ma jazau man arada bi ahlika suan illa an yusjana, kisha akageuka akasema au adhabun alim. Hakuzungumza ishu za kumuua mtu wa kando, pamoja na kwamba yuwataka Nabii Yusuf atiwe adabu, hakuzungumza kwamba Nabii Yusuf auliwe, asema imma afungwe au aadhibiwe tu. Lakini ndugu huku walipokuwa wakimzungumza ndugu yao tu, walikuwa wakimzungumza kwamba huyu ni mpaka tumuue au tumtupe katika ardhi ya mbali. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizie mazungumzo. Kila mmoja katika sisi katika nyumba yake, kila mzazi katika sisi katika nyumba yake ana Nabii Yusuf wake.
Kila mmoja katika sisi wazazi, katika nyumba yako unaye Nabii Yusufu wako, na maanisha kule nyumbani kwako unaye mtoto unayempenda pengine kuwaliko wengine. Hii ndio maana ya kusema kila mmoja nyumbani kwake anaye Nabii Yusufu wake. Basi huyu mtoto ambaye ndiye Nabii Yusufu wako, kadiri utakavyompenda, jaribu yale mapenzi yako kwake yawe ni ya kipimo, mengine uyafiche, isije ikawa mbegu ya vita kati ya watoto wako na mbegu ya chuki kati ya watoto wako, isije ikawa wewe baba ndiye uliyeipanda mbegu ile, siku ukiondoka duniani mbegu ikachimbuza ikawa ni vita kati ya watoto, kwa sababu wewe ndiye ambaye umechangia. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.